Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kutukutanisha tena katika darasa zetu hizi ambazo tunaenda nazo. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwa na dua hizi, inshallah tuzifanyie kazi. Leo tutasoma kipengele kinasema duau yaumul arba'i al-akhira min shahri Safar, dua inayotakiwa isomwe siku ya Jumatano ya mwisho katika mwezi wa Safar. Mwezi wa Safar ni mwezi wa mfungo tano. Kwa hiyo dua hii inatakiwa isomwe katika Jumatano ya mwisho katika mwezi wa mfungo tano. Asema fayakunu dhalika alyawmi as'ab ayami sanati kullaha, kwamba siku hiyo Jumatano ya mwisho ndiyo siku ambayo adimu, ndiyo siku ambayo ngumu, ndiyo siku ambayo inaondosha majekejeke, Jumatano ya mwisho katika mwezi wa Safari ambayo ni mfungo tano. Siku hiyo ikifika, asema yustahabu, imesuniwa katika hiyo siku, an yusalli fi dhalika alyawma, uswali katika siku hiyo arbaa rakaati, uswali raka nne. Ikifika siku ya Jumatano ya mwisho katika mwezi wa Safari ambao ni mfungo tano, ni siku ambayo adimu kuipata, ni siku ambayo ngumu katika mwaka. Sasa ukifika siku hiyo, inshallah ndugu yangu Muislamu, imesuniwa uswali raka nne. Raka hizi utanuia na waitu usalli arbaa rakaati salatun yaum al-arba'i al-akhir min shahri Safar, usalli arba rakaati salatun yaum al-arba'i min shahri Safar. Hii ndio nia yake. Nawaitu usalli arba rakaati salatun yaum al-arba'i min shahri Safar. Ukishatia nia hiyo ndugu yangu Muislamu, katika Jumatano ya mwisho mwezi wa Safar, asema yaqra'u fi kulli rak'atin minha ba'da al-fatihata suratu inna a'tainaka al-kauthar. Katika raka ya kwanza, sawa, katika kila raka utasoma alhamdu mara moja na kisha utasoma inna a'tainaka al-kauthar 17 mara, utasoma mara 17. Kwa katika raka zote nne hizi, kila raka utasoma alhamdu mara moja na kisha utasoma inna a'tainaka al-kauthar mara 17. Alafu wal ikhlasi 5 mara, na utasoma suratul ikhlasi mara 5. Ukimaliza kusoma inna a'tainaka mara 17 kila raka, basi utasoma na ikhlasi mara 5. Wal muawwadhataini marratan marrata, na kisha utasoma kul a'udhu birabbin nas mara moja na kul a'udhu birabbil falaq mara moja katika kila raka. Kisha utakaa tahiyatu rakaa zako nne, utatoa salamu. Ina maana rakaa ya pili utakaa tahiyatu, alafu utanyanyuka tena rakaa ya tatu, utasali rakaa ya nne pia utakaa tahiyatu. Lakini katika rakaa zote, rakaa ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, inna a'tainaka mara 17 na ikhlasi mara 5, sawa, na qul a'udhu birabbin nasi mara moja na falaqi mara moja. Katika kila rakaa utasoma hivyo, ikhlasi 17, ikhlasi mara 7, inna a'tainaka 17, suratul nasi mara moja, falaqi moja, kila rakaa. Alafu rakaa ya pili unakaa tahiyatu, alafu unasimama rakaa ya tatu, rakaa ya nne pia unakuja kukaa atahiyatu. Kwa rakaa zote hizi unasoma sura hizo, ikhlasi mara 7, inna a'tainaka mara 17, nasi 7, nasi moja na falaqi moja. Kisha wayaqra'u ba'da salamu bihadha duai. Ukishatoa salamu ndugu yangu Muislamu, utasoma dua hii ambayo iko hapa chini, ndefu kidogo, inshallah nitakuandikia. Asema fa idha fa'ala dhalika, utakapofanya hivi siku hiyo, basi hafidhallahu min jami'il balaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na mabalaa yote. Ikifika Jumatano ya mwisho katika mwezi wa Safar, kaa simama ndugu yangu Muislamu, wakati wowote ule swali raka nne.
Kila rakaa moja utasoma inna atinaka 17, kisha utasoma Ikhlasi mara 7, Falaki moja, Nasi moja. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na kila mabalaa. Lakini ukimaliza kutoa salamu tu, basi unatakiwa usome dua hii hapa, ni ndefu kidogo kama unavyoiona. Ukimaliza kusali swala hii, ndugu ya Muislamu, isome dua hii. Kama huijui, mimi nitakuandikia, kwa sababu siwezi kuisoma hapa, ni ndefu. Mimi nitakuandikia inshallah khairi. Namba zangu ukitaka kuandikiwa dua hii nitafute kwa simu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Fanya hivi ndugu yangu Muislamu, Allah kuhifadhi na mabalaa yote katika huu ulimwengu. Tumwombe Allah tujalie khairi inshallah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.